Mtazamaji wa UB News, karibu katika kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali vinavyoruka katika chaneli yako pendwa. Nikusihi usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Lakini pia usiache kugonga kengele inayoonekana upande wa kulia katika neno subscribe ili kuruhusu kupata taarifa kwa wakati pindi tukitumia humo katika chaneli yetu, kwani kufanya hivyo ndio namna pekee ya kusapoti kazi zetu. Na leo tunakuletea makala ihusuyo namna ambavyo unaweza kutumia mbwa kupambana na uhalifu, kupambana na wizi, madawa ya kulevya pamoja na kuzitambua nyara za serikali. Ungana nasi mwanzo hadi mwisho katika makala hii, nami msimulizi wako Akram Tesua kwa ushirikiano mkubwa na jeshi la polisi kikosi cha mbwa na farasi mkoa wa Tabora. Karibuni.
Kwa majina naitwa mkaguzi wa polisi Boniface Osina, ni mkuu wa kikosi cha mbwa na farasi mkoa wa Tabora. Kwa hapa mkoa wa Tabora kikosini kwetu tuna mbwa aina mbalimbali wenye taaluma na uwezo wa hali ya juu katika kutekeleza majukumu yao ya kupambana na uhalifu na kuhakikisha mkoa wetu na nchi yetu inakuwa salama. Mbwa tulionao hapa, tuna mbwa unusaji wa madawa kulevya, mbwa unusaji wa nyara za serikali, tuna mbwa kunusa milipuko na mbwa kufuatilia nyayo za wahalifu, lakini pia tuna mbwa kukamata wahalifu. Mbwa hawa wana mafunzo ya hali ya juu, wanaambatana na kuongozwa na wakufunzi pamoja na handler ambao nao wana mafunzo ya hali ya juu ya namna ya kutumia mbwa hawa katika kutekeleza majukumu yao ya kupambana na uhalifu. Ni waase wanatabora wote wawe mabalozi, lakini watoe ushirikiano kwetu mara wanapotuona mitaani tukitekeleza majukumu yetu, lakini watuletee taarifa fiche ili tuweze kuhakikisha nchi yetu na mkoa wetu unakuwa salama. Taarifa hizo zitakuwa za siri na hakuna hata mmoja atakayedhurika kutokana na taarifa ambazo watatuletea. Karibuni sana.
Asante. Labda inachukua muda gani kuwa train mbwa hawa na kujua kwamba kiongozi gani anaweza akamshika mbwa fulani?
Mafunzo ya mbwa hawa hutofautiana kutokana na fani na uwezo wa mbwa. Kila mbwa ana fani yake na fani hizi huwa ni tofauti. Lakini tunaanza mbwa anapokuwa mchanga, tunaanza kwa kumwassess ili tuweze kujua kipaji alichonacho na uwezo wake. Hivyo baada ya zile assessment ndipo tunaweza tukampa kila mbwa fani yake na tukamfundisha kulingana na uwezo wake.
Katika viongozi au makamanda wanaowaongoza hawa mbwa na kuwatumia katika shughuli mbalimbali, ni kila askari anaweza akamtumia mbwa yeyote?
Ni askari ambao ni wataalamu wa kikosi cha mbwa na farasi pekee ndio wanaoweza kuwatumia mbwa wao, kwa sababu mbwa unapomfundisha sio kwamba anaweza kutekeleza kila amri ya mtu yoyote. Ni handler wake pekee ndiye atakayempa maelekezo na yeye atafuata maelekezo hayo.
Vipi kuhusiana na madhara ambayo yanaweza yakatokea pale ambapo amembaini mhalifu?
Kila mbwa ana fani yake na mbwa anafanya kila kitu kwa maelekezo ya handler wake. Hivyo hawezi kufanya jambo lolote nje ya maelekezo ya handler wake.
Inachukua muda gani kumfundisha mbwa mpaka kutekeleza majukumu ambayo atakuwa anapewa maelekezo kwa handler?
Mbwa anatofautiana na taaluma zinatofautiana na uwezo wa mbwa unatofautiana, lakini tunakadiria ndani ya miezi 3, 6 na kuendelea tunaweza kuwa na mbwa ambaye unaweza ukamtuma kazi na akakuletea matokeo mazuri.
Mnapokea raia kufundisha mbwa wao, na je, na karimu kiasi gani kufundisha mbwa wa raia?
Mbwa raia kwa kikosini kwetu pia tunatoa huduma hiyo ya kufundishia raia mbwa wao, lakini mafunzo yale ya mbwa raia ni tofauti na haya kwetu, kwa sababu hawa kwetu wanatakiwa kutekeleza majukumu yao kwa maelekezo maalum, lakini wale wa raia ni mbwa anayelinda, hivyo anatakiwa kujiongoza mwenyewe. Kwa hiyo tunakaribisha sana wanatabora walete mbwa wao hapa, tutawapa mafunzo, lakini hata wao wenyewe tutawaelimisha namna kuwafundisha mbwa, namna kuishi na mbwa, kwa sababu tunaamini kwamba mbwa ni mlinzi mzuri sana tofauti na binadamu. Mbwa anaposinzia, pua yake inaweza kufanya kazi na kuweza kuhisi mazingira ambayo ni tofauti na kuweza kutekeleza wajibu wake.
Je, kuna gharama zote katika mafunzo hayo kwa wananchi?
Gharama hizi zitategemea, tutawashauri wao wanunue vifaa vya mafunzo tu, lakini ni huduma ambayo tunaitoa kikosini kwetu ili tuhakikishe kwamba wananchi wanajilinda na kuwa comfortable katika mazingira yao wanaoishi. Basi katika ile onyesho fupi tulioonyesha, tumeona mbwa wetu wa kwanza kabisa ni mbwa kunusa milipuko, na kwenye lile basi tulimwekea risasi na aliweza kutafuta risasi, na alipopata pale risasi ilipo aliyokaa chini kwa kuonyesha kwamba pale ndio kitu anachokitafuta kilipo. Lakini tukamleta mbwa mwingine ambaye yeye ananusa nyara za serikali pamoja na madawa kulevya. Kwenye basi ya pili tulimwekea madawa kulevya aina ya heroin. Aliweza kutafuta tulipokuwa tumeficha kwenye pazia na tukafunga. Hizi ni mbinu ambazo hata wahalifu wanaweza kufunga au kuficha Vitu vyao katika mazingira ambao kwa macho ya kawaida ama kwa uwezo wa kawaida hatuwezi kutambua. Basi tuliweza kufunga na mbwa alinusa, na alipofika pale naye akakaa chini kwa ishara kwamba hapa ndipo kile ninachokitafuta kilipo. Lakini tukaweka kwenye gari ile kubwa ya maji washa, ambapo tulificha meno ya tembo. Tulificha ndani na tukafunga na koki ile ya tenki la mafuta. Lakini mbwa huyu aliweza kutafuta na akasensi harufu, na kwa uhakika na kujiamini alikaa chini. Na kimsingi akikaa chini huwezi kumuondoa pale bila kumpa zawadi yake. Kwa hiyo hawezi kufanya udanganyifu wowote. Unapompa zawadi yake ndipo anapoondoka, ndipo na sisi tunapata fursa ya kutoa vitu vile tunavyotafuta. Lakini baadaye tukamwona mbwa wa trekking. Mbwa wa trekking hawa ni mbwa maalum wa kufuatilia nyayo za wahalifu. Mhalifu kafanya uhalifu hapa mida saa 8 usiku, tukaja kupewa taarifa saa 12 asubuhi. Sisi tutampeleka mbwa wetu, tukipata harufu yake labda nyayo au kuna kitu chochote alichoshika kaacha, au kipande cha nguo, kisu alichotumia kwenye uhalifu, basi tukimnusisha mbwa huyu ataweza kufuatilia hadi kutupeleka pale mhalifu alipojificha. Tumefanya hiyo scenario, mhalifu alikanyaga hapa tukamnusisha, akaenda kujificha kule. Tumeona mazingira yale kuna vitu vingi pale, ni mgawani, kuna harufu ya vyakula, kuna wapishi. Mbwa huyu hakubabaika wala kufuata vyakula vile. Yeye aliconcentrate katika kile alichokuwa anakitafuta. Na alipofika pale aliweza kukaa kutuonyesha kwamba yule tunayemtafuta ndiye huyu. Baadaye tukamleta mbwa wetu wa mwisho ambaye ni mbwa wa kukamata wahalifu. Naye kwa ufanisi mkubwa ameweza kukamata na kumhold mpaka endla wake alipompa amri ya kuachia, ndipo alipoachia na sisi kumwaresti mhalifu huyo.
Labda nini ushauri wako kwa wananchi kwa ujumla?
Nipende kuwashauri wananchi kwamba washirikiane na sisi katika kupambana na uhalifu, kwani mhalifu haangalii sura wala mtu. Waathirika wa uhalifu ni sisi sote, na walinzi wa kwanza wa mali zetu ni wananchi. Kwa hiyo tuwatupe ushirikiano wa uhalifu wa kuuza madawa kulevya na uhalifu wa nyara za serikali, majangili, nani gaidi na watu wote ambao wanafanya uhalifu, basi watupe ushirikiano na sisi kwa usiri mkubwa. Wakituletea taarifa tutazishughulikia kwa haraka na kwa usiri wa hali ya juu, na matokeo yatapatikana na sote tutakuwa salama. Lakini cha pili ni washauri wananchi wafuge mbwa, kwani mbwa ni walinzi wazuri sana, ni walinzi waaminifu, isipokuwa wawe karibu nao ili kupunguza madhara ambayo yanaweza kusababishwa kutokana kutokuwa karibu na mbwa hao. Lakini mwisho kabisa niwakaribishe wananchi wote kikosi cha mbwa na farasi mkoa wa Tabora. Pale tutawapa elimu ya namna kuishi na mbwa, aina za mbwa ambao ni rafiki kwao, lakini pia tutawapa huduma ya kufundisha mbwa wao ili waweze kuwa na mbwa wenye ufanisi na bora kwa ulinzi wao na mali zao.